Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ya kwangu ni machache sana. La kwanza, lazima Watanzania wajue janga la vya corona ya mwaka 2019 sio janga la mzaha. Mheshimiwa Rais alitangaza, Dr. John Pombe Magufuli, na alitoa maelekezo na alienda hatua mbali zaidi kuunda timu ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Lakini pili, aliamua kusitisha shughuli za mwenge. Tatu, aliamua kuajiri madaktari 1000. Nne, katika yote ya mikoa na wilaya tumeambiwa kufanya shughuli ya kutoa elimu sahihi na fasaha. Na vikao vya mkoa tunakaa, kamati ya usalama nayo pia tuna mambo mengi sana tumefanya na tunakubaliana kabla na hata baada ya gonjwa kutangazwa Tanzania kwa mara ya kwanza kuingia. Nitoe pole sana kwa kifo kilichotokea cha Mtanzania, lakini pia kwa wale walio wagonjwa. Na nimshukuru Mwenyezi Mungu kama alivyowajalia wengine neema ya uponyaji. Ndio maana umeona hata hapa tumepata uraia wa kigeni, naye tumechukua hatua. Hili jambo sio la mzaha. Corona ni janga la dunia ambalo likija katika taifa letu lina athari kubwa kwa afya za watu, lina athari kubwa kwa uhai wa watu, uchumi wa nchi, usalama wa nchi na maendeleo ya nchi yetu. Sasa ikitokea jambo ambalo halitaeleweka, tunaogopa hayo niliyoyataja yanaweza kutoweka, na tunakamtanguliza Mwenyezi Mungu. Mimi pia ni shabiki wake, na tumemwambia hata kamati yetu hapa ya usalama na kamati yote ya timu ya afya, hatuna ugomvi wowote na Masanja, wala hatuna ugomvi wowote na DW, kwa maana ya Deutsche Welle, radio au television au media house yote. Shida yetu kubwa ilikuwa ni katika content. Sheria za nchi hii, katiba ya nchi ya mwaka 1977, ukiangalia kwenye ibara ya 13 ndio tulioitumia kwa mtu kumpa presumption of innocence, kwamba mtu anapotuhumiwa na kosa mpaka atakapotangazwa kuwa huyu anakosa. Kwa hiyo tulimpa haki ya kumsikiliza, audiatem partem, haki ya kumsikiliza kwamba alimaanisha nini, kwa sababu sheria hizi, vyombo vya habari vyote vinaratibiwa na sheria kwa mujibu wa ibara ya 18A ambayo kimsingi inatoa uhuru wa watu kupashana habari na uhuru wa mawazo. Lakini uhuru huu hautatumika kwa sababu pale ambapo kutakuwa kuna maslahi ya nchi au maslahi ya umma yanapotishiwa, na mwongozo wake uko kwenye ibara ya 30 ya katiba ambapo inatoa uhuru, haki, wajibu na mipaka ya haki. Kwa hiyo inapopindishwa, pamoja na kwamba una chombo cha habari unahabarisha, lazima uangalie uhuru, haki, wajibu na mipaka yake kwa maslahi ya nchi. Lakini vile vile sheria ya magazeti ya mwaka 76, Newspapers Act, umeangalia sheria nyingine ya EPOCA, Electronic Communications Act, lakini muhimu kabisa Media Content Regulation ya mwaka 2005 ambayo hata mimi nilishiriki katika namna fulani kutoa mawazo wakati inatungwa sheria hii. Kwa hiyo content yetu au maudhui lazima tuyachuje na kuweza kuangalia yanalenga nini hasa. Lazima yawe yanayohamasisha, yanayoelimisha, kuburudisha, ambao utakuwa na manufaa kwa taifa letu. Kwa hiyo sitaki kurudia mengi ameyazungumza Masanja, tumejadiliana naye na kwa kweli amekuwa mkweli, ameomba radhi pale alipoona amekosea. Kwa hiyo tumemwambia hata ndugu zangu wa DW kule hajaona, lakini namna hii pia hivi virusi vinaweza labda kuepukwa kwa utaratibu huu na huu na huu, ili mwisho wa siku ule ujumbe wote mzima mwisho wake uwe educative. Kwa sababu nikienda leo hata nchi ya Ujerumani, jana nilikuwa nazungumza na Lilian Mtono, nikishuka pale Ujerumani mtu nikamsalimia, lakini pia hata kuna maeneo mengine, hata nchi nyingine zozote ungeenda ukaenda kumwambia COVID-19, kwa sababu ni technical term, lakini pia ni acronym ya neno la Kiingereza kila nini. Kwa hiyo niwaombe tu na kuhamasisha Watanzania, tumekubaliana na hilo, tumemsamehe Masanja, lakini pia ataendelea kuweka maslahi ya nchi mbele, uzalendo mbele na utaifa sasa kuchangamana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB TV.